The problem is attributed to backlog of land cases in courts and lack of information on succession laws, leaving many people without title deeds to claim ownership of their lands. Due to these challenges, legal practitioners from different institutions led by Kirinyaga Woman Rep Njeri Maina have kicked off free legal and initiative aimed at giving counsel and offering free legal aid to residents regarding legal matters, especially on land cases. Speaking during the free legal and clinic at Wagoro DCC office in Mwea, the woman rep said there are so many land cases in Mwea which have not been resolved for years, leaving residents in fear of being evicted from their homes due to the lack of title deeds. Njeri, who is also a lawyer, said lack of information on succession laws have been denied many people access to justice, since many families resort to disputes instead of following the due process of succession.
Fahamishwa ya kwamba kuna law courts hapa za Wang'uru ambazo hazijawahi kukamilishwa na ziko around 90%. Pia nimeweza kufahamishwa kwamba hawana desktop za kutosha, maanake tunajua kwamba tumeenda kwenye digital platforms in terms of kupeana mawaidha ya kisheria. Kwa hivyo tukitoka hapa tutaenda tuhudumie wakazi wa Mwea East na Mwea West, wapate mawaidha, waweze kuongea na Kenya National Commission on Human Rights, waweze kuongea na ofisi ya Director wa Public Prosecutions, waweze kuzungumza na Legal Aid Network, waweze kuzungumza na Kenya School of Law, waweze kuzungumza na FIDA. Alafu wale ambao tunaona ya kwamba kweli wanahitaji usaidizi, tutaweza kuchukua hizo kesi tuwape mawaidha na representation ya bure ama pro bono services.
Tunaangalia katiba inasema which kind of cases zinaweza enda kwa mediation na gani lazima ziende kotini ama zitatuliwe mbele ya koti. Pili, tunasaidiana na court users committees in different areas ndio tuone who needs to come in at what point, na tunafurahia leo hata mheshimiwa ameweza kuongea na koti moja na pia tumepata shida za koti zingine Kirinyaga. Ni lazima tuangalie systems. Ni either hawana manpower, hawana technology, hawana access roads, hawana even the property because kuna mobile courts. So every court iko na shida, tuna deal na judiciary, tuna deal pia na judiciary ombudsman kama ni file, shida za mafile na maregistry. So we are dealing in different levels kuona nani anaweza saidika pande gani. Lakini ni process na pia ina depend na serikali venye inaweza facilitate different sectors.